Bana, game ya leo kiuhalisia, kama Simba tukienda vizuri kwa kujiheshimu na kuwaheshimu wapinzani wetu, naamini kabisa hii game tunaenda kushinda vizuri kabisa. Unajua mechi za ugenini mara nyingi zimekuwa na changamoto lakini Simba wamekuwa wazoefu wa muda mrefu katika hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini pamoja na kocha wetu ana umakini mzuri, anaweza akapanga kikosi chetu kizuri kabisa, akaweka kabisa washambuliaji wazuri pamoja na mabeki wale ambao tunawatumaini na kuwategemea. Umeelewa? Kina Shemeloni, kina Kapombe, huku pembeni yuko Mohamed Hussein na kule mbele cha Sambi nani? We, lazima tuwaweke wale Waarabu. Mimi naamini kabisa hata siku ile wenyewe walikuwa wanazingatia swala la muda, lakini mpaka iishe ndo imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo leo tupo kwao na uzuri hawana mashabiki. Kwa hiyo tunatumia advantage na tunatoka tunashinda vizuri tu.
Kwa hiyo mnahisi mnaweza mkaondoka na alama tatu?
Au hakika, yani alama tatu kiukweli, kama kuna mtu anabeti ampe Simba ashinde na 2-1. Lazima tuondoke na alama tatu muhimu za ugenini.
2-1.
2-1, mtu aweke mzigo, weka hata nyumba, tunamaliza shughuli.
Eh? Eh. Vipi kwa mnahisi mnaweza mkafuzu katika nanili hizo nafasi?
Asi robo finali uhakika. Labda wenzetu lialia Yanga ndo kidogo wana changamoto.
Eh.
Jana wamepata ushindi, wameshangilia, lakini kumbuka hapa sisi hatuangalii ushindi sana, tunachoangalia ni kufuzu kwenda robo finali. Simba mara nyingi wamekuwa wana ile tamaduni ya kutumia uwanja wa nyumbani kama advantage kubwa sana. Ndio maana mechi za nyumbani Simba nakwambia hatoki mtu. Yanga alipokosewa mechi ya kwanza walipoteza. Kwa hiyo wana mtihani au wana mlima mrefu sana wa kwenda kupata ushindi ugenini. Na naamini Simba kwa jinsi ambavyo ina uzoefu mkubwa na watakapocheza leo, basi uhakika wa robo finali tunafika ndugu yangu.
Vipi umeona mchezo wa jana Yanga dhidi ya TP Mazembe? Unauzungumziaje mchezo wa wapinzani wako?
Mchezo ulikuwa mzuri. Yanga of course ndivyo inavyotakiwa. Unapokuwa home lazima utumie uwanja wa nyumbani kwa faida, maana una mashabiki, uwanja ni wa kwako, unajua nje ndani. Umeelewa? Kwa hiyo wamecheza vizuri na wameanza kuimprove. Kadri siku zinavyoenda wana improve. Kwa hiyo wameutumia vizuri uwanja wa nyumbani na ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, kwa ushindi mzuri waliopata dhidi ya TP Mazembe.
Pia tuzungumzie ligi kuu Tanzania bara imesimama mpaka mwezi Machi ambaye ni mwezi wa tatu. Unahisi haiwezi kaathiri chochote kwa sababu ni muda mrefu inakwenda kusimama?
Kwanza ni maumivu makubwa sana kukaa miezi miwili bila kuiona Simba inacheza. Na hii itakuja kuathiri kwa sababu mara nyingi unapokuwa unajua mpira ama mchezo wa mpira wa miguu unahitaji mazoezi, unahitaji mechi. Ili uwe fiti zaidi lazima kuwa na mechi nyingi zaidi ambazo unakuwa unazicheza. Kwa hiyo kusimama kwa muda mrefu kwa ligi unaweza ukaathiri kwa namna moja ama nyingine performance za baadhi ya wachezaji, kwa sababu mchezaji anahitaji kucheza mara kwa mara.